Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimmiminikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi pamoja na mashehe zetu na wazazi wetu na wake zetu na watoto zetu kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutakumbushana kuhusiana na mada ambayo ni khatira, mada ambayo ni hatari mno ndugu zangu katika imani. Katika milango ya tauhid kuna mlango unaitwa mlango wa sihri, mlango wa uchawi. Ndugu zangu katika imani, wengi miongoni mwa wanadamu wamezama katika uchawi. Ndugu zangu katika imani, uchawi ni nini Waislamu? Uchawi ni nini? Uchawi ndugu zangu katika imani ni mkusanyiko wa vitu vingi. Hivi vitu baada ya kukusanyika ndio vinaitwa uchawi. Na wanadamu wengi hasa wa Afrika kwa kweli wanamiliki uchawi. Kuanzia Tanzania kuna wachawi, Kenya kuna wachawi, Uganda kuna wachawi, Burundi kuna wachawi, Rwanda kuna wachawi, Kongo kuna wachawi, na sehemu nyingi katika ulimwengu mzima tuseme wachawi wamejazana. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya mambo ambayo mwanadamu anafanya ili awe mchawi. Tutaelezana baadhi ya mambo ili asitokee mmoja wetu akayafanyia kazi na yeye akawa mchawi. Miongoni mwa mambo ambayo mwanadamu anafanya ili awe mchawi, huyu mwanadamu anavua nguo zake zote, anabaki kuwa uchi. Baada ya kuvua nguo kuwa uchi, halafu anachukua mashafu, la ilaha illallah, anachukua Qur'ani mbili, mshafu mmoja anauweka chini ya mguu wake wa kulia, mshafu mwingine anauweka chini ya mguu wake wa kushoto, alafu anachukua kamba anafunga mashafu, yanakuwa ni kama viatu. Audhu billahi minashaitani rajim. Baada ya mashafu kuwa kama viatu, alafu huyu mwanadamu akiwa uchi anatembelea yale mashafu, anaenda mpaka chooni. Usiku choo kina kiza, anaingia mpaka chooni. Baada ya kufika kwenye tundu la choo, halafu anaanza anasoma Qur'ani, sauti inaingia katika tundu la choo. Ima anasoma Yasin, Yasin wal Qur'ani al-Hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim mpaka mwisho. Au anasoma ayati al-Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm mpaka mwisho. Au anasoma sura fupi fupi zinaitwa Qawqala, qul huwallahu ahad mpaka mwisho, qul a'udhu birabbil falaq mpaka mwisho, qul a'udhu birabbin nas mpaka mwisho. Akishatoka, alafu anatoka katika tundu la choo, anafika mpaka katika kizingiti cha mlango, katikati ya mlango wa choo anakaa chini, alafu anatafuta karatasi nyeupe, alafu anakuwa amekwisha andaa damu ya hedhi. Anachukua damu ya hedhi, alafu anaandika ayati al-Kursi kwa kutumia ile damu ya hedhi, au anaandika kul wallahu au qul a'udhu birabbil falaq au qul a'udhu birabbin nas kwa damu ya hedhi. Akishamaliza kuiandika la ilaha illa Allah, angalia huyu kafiri, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanaandikwa kwa kutumia damu ya hedhi. Ndani ya ile karatasi anachukua mavi ya nguruwe na mavi ya mbwa, anachanganya, alafu anafunga ile karatasi. Baada ya kufunga, anachukua kitezo au jiko ambalo mna makaa, anaiweka ile karatasi mle ndani. Ile karatasi inaungua, inatoa moshi. Halafu kuna maneno maalumu anayasema. Haya maneno siwezi nikayasema ili mtu asije akayatumia. Baada ya kusema haya maneno, kuna alama ataziona. Ima ataona sheitani amejigeuza kuwa binadamu anamjia, au ataona sheitani amejigeuza kuwa mnyama anamjia, au anasikia sauti. Namuuliza, unataka nini? Huyu mwanadamu ambaye anataka kuwa mchawi anasema ya kwamba nataka mashaitani watatu ni wamiliki.
Huyu sheitani aliyekuja katika sura ya binadamu au katika sura ya mnyama au ile sauti, hapa sasa unawekeana mkataba. Huyu sheitani anamwambia mwanadamu, ukitaka kuwa mchawi ni lazima ukubaliane na baadhi ya mambo. Mwanadamu anasema ya kwamba niko tayari, lolote utalolisema mimi niko tayari kulitekeleza. Mwanadamu anamwambia sheitani ya kwamba hayati wa mamati wa ma amlikuhu fahuwa milkun lakum. La ilaha illa Allah, astaghfirullah, astaghfirullah. Angalia mwanadamu anamwambia sheitani ya kwamba ewe sheitani, sikilize ya kwamba uhai wangu mimi mwanadamu na kifo changu na vyote ninavyomiliki ni milki yenu nyinyi mashaitani, wala Mungu hana nafasi katika hivi vitu. La ilaha illa Allah. Wewe umebaki katika Uislamu, na hawa wachawi ndio adhana ikitoka tu ndio wako safu ya kwanza msikitini. Astaghfirullah. Unaswali nini wewe? Waswali nini wewe hali ya kuwa ni mshirikina mkubwa? Mchana unaona ni mwanadamu amevaa kanzu, amevaa koti, amevaa msuli, anatembea na fimbo, lakini ikifika usiku anageuka kimburu mkubwa, anawasumbua watu usiku kwenye mabati, anashinda anawaangia watu. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika surati al-Baqara aya 102 ya kwamba walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaqi, wamekusha fahamu ya kwamba hawa wachawi mambo waliochagua kwamba wanataka wawe wachawi, akhera hawana lolote. Duniani wataishi maisha ya tabu na watakufa vibaya, watapata laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia wachawi namna wanavyoishi, angalia nyumba wanazoishi, angalia namna wanavyoishi na familia zao. Wanaishi maisha tandhanka, maisha ya tabu, maisha magumu, hawana raha. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, uchawi jambo ambalo halifai. Uchawi ni haram, ni haram, ni haram. Yeyote ambaye ni mchawi aache uchawi wake, autupe baharini, autupe kwenye mto, achimbe shimo, auzike, achukue moto achome, aunguze uchawi wake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio ufahari mwanadamu kumiliki uchawi. Inafikia baadhi ya watu, la ilaha illa Allah, anawaambia mwenzake ya kwamba kama unataka kesho ufe sema astaghfirullah. Anaingia kwenye majukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inafikia baadhi ya watu misikitini wanatishana, ndugu zao katika imani. Mzee anasimama, kijana ambaye analeta fujo anyooshe kidole, kesho wamzike. La ilaha illa Allah. Mwanadamu umefikia hii daraja, humwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, uchawi ni ukafiri. Mwanadamu umefikia katika hii hali, unawatisha wenzako ndani ya msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambayo kaipokea Aba Huraira radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ijtanibu sab'a al-mubiqat, jiepusheni, tahadharini, kuweni mbali kabisa na vitu saba, mambo saba ambayo ukifanya moja miongoni mwa mambo hayo unaangamia. Miongoni mwa mambo ambayo ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wasihri, na uchawi. Uchawi ndugu zangu katika imani ni jambo ambalo linaangamiza, ni jambo ambalo linakupeleka motoni ikiwa hutotubia katika uhai wako kabla ya kufa. Ndugu zangu katika imani, watu wanarithishana uchawi, watu warithishane ilmu. Ndugu zangu katika imani, sio uchawi utakusaidia nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Kuna sehemu ndugu zangu katika imani, mtu mmoja alikuwa ni mchawi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamdhalilisha. Kazi yake huyu mchawi alikuwa ni mwanamume, ye alikuwa anaamua kwamba leo anataka afanye zinaa na mtaa mzima, usiku mzima mpaka alfajiri wamekwisha maliza. Ikawa ndio desturi yake. Mwanamke wa wanawake wakilala wakishtuka hivyo anaambia, la, leo nimemuona fulani, leo nimemuona fulani, na huyu anasema na mimi nimeota hivyo hivyo, na mimi nimeota hivyo hivyo. Sasa siku moja huyu mchawi akaenda mpaka akakutana na mwanamke ambaye alikuwa ipo na ngoma na ukimwi.
Ikawa ndio mwisho wake ndugu zangu katika imani. Akafa hali ya kuwa ni dhalili ndugu zangu katika imani. Anakufa na zinaa, na anakufa hali ya kuwa ni sahiri, ni mchawi mkubwa, anakufa hali ya kuwa ni mshirikina ndugu zangu katika imani. Uchawi utakupeleka wapi ndugu yangu Muislamu? Utakupeleka wapi? Wewe ni mchawi alafu ndio unataka uwaswalishe watu. Katika yale masharti ndugu zangu katika imani ambao mwanadamu anawekeana na sheitani, sheitani anakuambia ukitaka kuwa kumiliki mashaitani au kuwa mchawi kwa maana nyingine, inatakiwa uwe na janaba kwa muda wa siku 40. Mwanadamu ana janaba siku 40, sala haimpiti msikitini akiwa na janaba. Wakati mwingine sheitani anakuambia inatakiwa ufanye mapenzi na mama yako mzazi, astaghfirullah, fanya mapenzi na binti yako. Unafanya naye mapenzi nini? Ili unataka uwe mchawi. Kubwa zaidi, huyu mwanadamu ametoa uhai wake na vyote anavyomiliki kwamba ni milki ya mashaitani, ni milki ya majini, na wala sio milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah amekwisha tuambia ndani ya Qur'ani ya kwamba qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Vyote ni milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala, kuchinja, uhai, kifo, vyote ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyu mwanadamu anatoa hivi vitu katika milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapeleka katika milki ya kiumbe. Anafanya shirki ndugu zake katika imani, shirki ambayo inamtoa katika Uislamu. Uchawi ni ukafiri. Ndio maana katika zama za Khalifa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda, ameandika barua maalum, anawaandikia mabalozi wake katika miji tofauti tofauti ya kwamba sehemu yoyote mtapomkuta mchawi faktuluhu, muweni. Anasema rawi ya kwamba tukawaua wachawi watatu katika zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na kuna mmoja miongoni mwa wachawi wa kike alimroga Hafsa mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambaye ni mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, akauawa yule mchawi. Ndio ikaja katika sheria kwamba mchawi hadi yake, adhabu yake ni kukata kichwa. Kata kichwa, watu wastarehe, watu wapate amani kutokana na vitimbi anavyofanya huyu mchawi. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu awajalie wale wachawi wote wa kike na wa kiume waache uchawi wao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambaye ni mchawi achukue uchawi wake akautupe baharini. Ambaye ni mchawi achukue uchawi wake akautupe katika mto. Ambaye ni mchawi achukue uchawi wake achimbe shimo auzike. Ambaye ni mchawi achukue uchawi wake achome moto kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama hataki hivyo, atakufa hali ya kuwa ni dhalili, atakufa hali ya kuwa ni kafiri, na siku ya kiyama atakuwa miongoni mwa watu wa motoni watakaoishi milele hawatotoka. Mwenyezi Mungu atuepushe na vitimbi vya wachawi. Mwenyezi Mungu atunusuru kutokana na vitimbi vya wachawi. Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Waislamu. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.